Iza kubadilika nyumba, kwa maana madirisha yakabadilishwa, watu wakatia tiles, wakapiga rangi, lakini nyumba ndio zile zile na mitaa ndio ile ile. Siku moja mimi nakumbuka nilikuwa niko msikitini, tena tunafundisha watoto hivi mchana, akaingia mzee mmoja akatia udhu huku mjini msikiti fulani, alafu akasali rakaa mbili kwenye nguzo, halafu akakaa akaona ushangaa ule msikiti, anatazama, anarudi kuja kutazama lile hodhi, anatazama mlangoni pale ile ngazi ya kuingilia kigazi cha kupanda kile. Nikahisi huyu mtu ana kumbukumbu kubwa sana. Nikasogea nikaenda nikamwamkia, nikamwambia, bwana we, huu msikiti unaukagua sana, inaelekea unaujua siku nyingi. Akasema, ah, kwani wewe nani hapa? Kaambia mimi mmoja katika watu wenye dhamana tu ya msikiti huu, nafundisha hapa na wako wenzangu, tunaadhini, tunasalisha. Akasema mie udogoni mwangu ndo nimekulia nyumba hiyo hapo, akanionyesha, na hapa ndo nilipojifunzia kuswali. Nimeondoka miaka 40 iliyopita, sijarudi tena Zanzibar, ndo kwanza leo. No, nikaanza kumtajia watu, no wakumbuka mia utotoni, fulani fulani, sema anamjua fulani fulani, namjua alikuwa akifanya kazi wapi, fulani fulani. Ndo wazee walikuwa barazani tuliowakuta sisi pale wanakunywa kahawa. Miaka 40 kaondoka. Basi alilia bwana, anazibusu zile nguzo na nini, anaangalia kule kibla na hivi, anavuta zile fikra za miaka 40 iliyopita. Na alikuwa ndarabuni. Alipondoka alituachia bahasha nzuri kidogo. Umeona? Asema hii kwa ajili yenu na mnaofundisha fundisha. Bahasha nzuri kidogo imenenepa. Unaweza kuifanya mto ukalalia. Imenenepa nenepa. Kwa hivyo inanijia na huyu jinsi hisia zinavyompa. Miaka 30 ni mingi sana. Basi wa idha kana hayyan, na kama atakuwa hai, fama sha'nuhu, vipi mambo yake? Yuko hai, anafanya nini? Maisha yake yakoje? Yote ni maswali anajiuliza. Wa an dhalika almablaghi, na kuhusu kile kiwango alkabiri kikubwa, alladhi jamaahu, ambacho alikikusanya, min ghanaimi aljihadi, katika ngawira za jihadi, watarakahu, akakiacha, wadiatan amana indaha, kwa huyo mkewe, hina madha, alipokwenda mujahidan fi sabilillahi, kupambana katika njia ya Mwenyezi Mungu, maa juyushi almuslimina, maa aljuyushi alislamia, pamoja na majeshi ya Kiislamu, almutawajjihati, yaliyoelekea lifathi Bukhara, kwenda kukomboa mji wa Bukhara ambako anatoka Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Al-Bardizba Al-Yazdawi Al-Ju'fi Al-Bukhari. Tunamuita Bukhari sisi. Ndio wakati huo wanakwenda kuikomboa Bukhara, sio zama za kuzaliwa Bukhari. Hapo Bukhari mwenyewe lam yakun shay'an madhkura, hajawa hata kitu kinachotajwa. Hao ndo kwanza wanakwenda kuikomboa Bukhara ambayo ilikuwa sehemu ya Urusi kwa wakati huo, wa Samarkand, na sehemu nyingine inaitwa Samarkand, wama jawarahuma, na vilivyokuwa jirani ya miji hiyo, vyote walikwenda kuvikomboa miaka hiyo. Kwa hivyo anajiuliza, yeye alitoka kwa ajili ya jihadi na akamwachia mkewe kiwango fulani cha mali, kwa sababu alikuwa akenda akipigana, akirudi akipata ngawira, anamwachia mkewe, anakwenda tena kupigana kwingine. Lakini safari hii kachelewa sana, miaka 30 mingi kweli kweli. Walaqad kanat aziqatul Madina, na kweli hakika vilikuwa vichochoro vya mji wa Madina, wa shawari'uha, na mitaa yake, ma tazalu, bado inaendelea, amiratan, kuimarika, biladina waraihina, kwa wanaorudi na wanaoondoka. Kuna kundi linakuja, kuna kundi linatoka, kuna kundi linakuja, kuna kundi linatoka. Ndivyo ilivyokuwa, kama ilivyo katika mji wa Dar es Salaam pale. Mji wa Dar es Salaam kila siku watu wanaingia na kutoka, wengi sana. Inakadiriwa ni zaidi ya watu 500,000 kwa siku wanaingia mji ule na kutoka kwa siku. Inakadiriwa hivyo. Katika Afrika Mashariki nzima hakuna mji ambao unaingia toka ingia toka za watu kuliko Dar es Salaam. Kenya, Uganda, wapi kote watu pate sisi. Pale ni ingia toka ingia toka, si ya mchezo kwa wakati mmoja. Sisi wanaotuzidi labda ni South Africa huko na nchi nyingine. Dar es Salaam mji mkubwa sana ule. Na wewe ukitaka kujua kama uko Dar es Salaam sasa hivi mitaa Kariakoo utafikiri hakuna mtu. Unaweza kupita vichochoro kimya. Lakini subiri asubuhi kama kesho Jumatatu uone ukitema mate amedondoka juu ya kichwa cha mtu.
Yani kama uko gorofani kule juu alafu katema mate hivi, yatamwangukia mtu bila shaka yote. Jinsi watu wanavyojazana kuanzia saa 10 alfajiri watu tayari tele. Lakini saa hizi ukaenda kimya kule mjini kama hakuna mtu, mpaka utatembea unakuwa na wasiwasi, labda kuna mtu ananifuata nyuma yangu, sababu ni mji ambao wanaingia watu na kutoka. Lakini hata sisi hapa huku mji mkongwe na juu huko kakutizame sasa hivi. Wewe sasa hivi tukianza kutembea huku chini utaona hakuna mtu. Unaweza kupita vichochoro hivi kiponda kiponda Malindi huko kuja zake Mkunazini sijui wapi, unaona unatembea mara sika cha cha kuna mtu ananifuata ni? Kumbe miguu yako mwenyewe uko peke yako. Lakini asubuhi harakati ziko nyingi. Hakikishafika jioni watu wako majuu. Sasa nenda Jang'ombe sasa hizi ukaone zogo lake. Mpendaye katazame fujo la watu huko kwa Alhumhum Makondeko, kuna sehemu inaitwa Makondeko, anaijua huyu jamaa huko. Sasa zogo, supu ya magozi inafanya kazi, shilingi 50 tu unakunywa. Tumefahamiana? Kwa hivyo na namna yake. Basi Madina ulikuwa mji ambao umeimarika kwa watu wanaokwenda na kurudi, bilghadina wa raihina, haya wanaoingia na wanaotoka. Fannasu, basi watu, lam yafraghu min salati al-ishai, walikuwa hawajamaliza na sala isha illa washikan, isipokuwa hivi karibuni tu. Yani yeye wakati anaingia salati al-ishai ndo kwanza imemalizika kwenye saa mbili mbili na kitu. Lakin ahadu min haulai annasi alladhina marra bihim, lakini mmoja, hakuna hata mmoja katika watu hao aliowapitia, lam yaarifu, hajamjua yeye, wala yabah lahu, wala hakumjali. Miaka 30 ni mingi. Kwa hivyo unaingia watu hawakujui wewe ni nani. Na waulizeni watu ambao wametoka makwao kama vijijini huko, hafu wakakaa kwenye miji miaka, akirudi hajulikani, hajulikani kabisa. Unasema sisi tukufirusha kufa wewe, hatuna taarifa na wewe. Wengine tena ndo kabisa mpaka wewe nani fulani wa fulani, babako wewe fulani, namjua babako. Anakuangalia wewe, kwani wewe nani umekuja hapa unauliza uliza mambo. Mambo yanabadilika miaka na miaka. Wazee wa Kihadhrami hawa na wazee wa Kiomani waliondoka huko, wengine waliondoka Arabuni, vijana wamekaa hapa miaka 40, miaka mingapi, akenda kule kwao anakuwa mgeni mpaka watafuta watu wasema, wewe ndo fulani uliondoka mwaka fulani hivi zamani, wakumbushane. Miaka 30 40 watu wameondoka. Haya, twendeni. Kwa hivyo ndivyo ilivyotokea. Wala kwa hivyo hakuna aliyemjali, lam yabah lahu walam yaltafit ila jawadihi, wala hakumwangalia farasi wake almutahim, almutaham kwa fatha au shada iko chini au iko juu? Kama shada iko chini ni fatha, kama shada iko juu ni kisra. Sawa, mutaham. Wala ila saifihi almutadalla min atiqihi, hakuna mtu aliyejali juu ya farasi wake aliyechafuka. Tunamchukua aliyechafuka, manake hana urembo, hana mapambo, safari ni ndefu. Manake kawaida farasi anakoshwa, anapambwa pambwa na nini, anachanwa manyoya yale, lakini huyu rafu rafu, chafu chafu, kwa sababu safari ni ndefu. Wala ila saifi, wala upanga wake almutadali unaoning'inia, min atiqihi, kwenye bega lake, kauweka begani ule upanga. Ule upanga unawekwa begani kama vile mwemvuli. Mwemvuli kisha kukunjwa hivyo, wazee wana tabia wanautia begani, na upanga nao unakuwa wakati mwingine ule mpini wake umepinda, kwa hivyo anauweka begani. Na farasi wake yuko ovyo ovyo tu, hakuna mtu aliyejali juu ya farasi yule alikuwa ovyo ovyo, na upanga ulokaa nini, ulokaa begani. Kwa sababu mtu akitembea mjini hatembei na upanga kwa kawaida yao. Sajitu linatembea na upanga begani na farasi yuko ovyo ovyo, watu wote wajue tu kwamba huyu ni mgeni au katoka safari ndefu. Tumefahamiana? Kama zamani sisi hapa watu wa mjini, ilikuwa mtu akitoka shamba unamtazama miguuni, ana tope, miguu yake mekundu, kisha kuna ina dongo jekundu, unajua huyu katoka shamba. Unampa maji kwanza, anakosha nini? Anakosha miguu. Ndio zamani ilikuwa hivyo, tunajua. Sasa na huyu naye farasi wake uko ovyo ovyo, upanga uko begani, anajulikana huyu ametoka nini, ametoka safari. Lakini hakuna mtu kamjali kwa sababu hakuna mtu anamjua.
Kwa nini? Fasukanu almuduni alislamia, kwani wakazi wa miji ya Kiislamu kanu walikuwa kad alifu, wamezoea mandhara almujahidina, mandhari ya muonekano wa wapiganaji, alghadina ila alqitali, wanaokwenda katika vita fi sabilillahi, au alhaidina minhu, au wanaorudi kutoka katika vita. Kwa hivyo ishazoeleka, kaoneka labda mpiganaji anatoka huko anatafuta kwake na nini, hakuna mtu kashughulika. Tumefahamiana? Ni kama mvuvi kunuka vumba. Sidhani atashughulika na mvuvi kwamba ananuka vumba, si ndo kazi yake kunuka vumba? Kwa hivyo akaona ni jambo la kawaida. Lakini dhaka kana sababan, lakini hilo lilikuwa ni sababu fi itharati huzni alfarisi, katika kuamsha huzuni za huyu mpanda farasi, wasdiadi, na kuongezeka wasawisi, wasiwasi wake, kwamba hii hawanijui tena, au wanadhani nimekufa. Manake kama wakidhani kafa, matokeo yake nini? Si watagawana mali yake na mkewe ataolewa. Sio mambo yatakuwa imekwisha, kashaharibikiwa, hana chake, hakuna anayenijua, au hawa watu wote wa umri wangu washakufa mji huu, nitaonekana mgeni mie, nitaonekana mwongo, au wamehama hawa, nyumba itakuwa ishauzwa. Kwa hivyo inamletea majonzi katika nafsi yake kutokana na ile hali ya kuonekana yeye mgeni na kuzidisha na kuongezeka wasawisi hii, wasiwasi wake.